Lakini Juma, kwa nini unapenda kufuatia maisha yangu? Ulionifanyia yote hajatosheka. Sasa hivi naona umeanza upya eh? Unanitafuta nini lakini? Nakuuliza, unanitafuta nini lakini?
Nakuomba, nakuomba, nakuomba Sofia, sina maana hiyo, sina maana hiyo unavyofikiria wewe, wala sijaja kukuharibia. Mimi nimekuja kwa shida nyingine tu, na shida nyingine tu. Ni vyema walau ungenisikiliza, niruhusu walau niketi, niruhusu niketi, nizungumze yaliyoko moyoni mwangu. Sina nia mbaya kama unavyoniwazia, nina nia njema kabisa, na nina shida mwenzio, nina shida sana. Sisi niko njia panda, niko njia panda ndugu yako, niko njia panda, wala sijaja kwa nia ya kuharibu ndoa yako, kuharibu mipango yako. Huko mimi nishaga sahau, nina maisha yangu mengine, na ndio maana hata nilishaoa, nilioa mtu mwingine. Lakini nisikilize kwa lililokuja lano leo, nisikilize basi kwa hiki nilicho nacho. Nakuomba, nakuomba, mimi ni ndugu yako, nakuomba unisikilize, nakuomba sana Sofia.
Na hiki kitakuwa chumba chako, kitakuwa chumba chako cha kulala. Chumba hiki tutakitumia sote, mimi na wewe. Umekionaje au hujakipenda?
Ah, mpenzi. Kwa ujumla mazingira yote ni mazuri, ni mazuri sana sana. Sebuleni pazuri, sehemu ya kuogelea pako vizuri, chumbani ndo usiseme kipenzi. Kiukweli unajua sana kuchagua. Lakini kipenzi, si unajua mamangu anaumwa. Nilikuwa naomba uniruhusu niende nikamsaidia walau kazi. Tutaonana hata kesho, lakini naomba ufanye hivyo kama nilivyokuambia. Ujiandae kwanza, inabidi tuoane kwanza ndo tuishi pamoja. Kumbuka mimi naishi kwetu.
Mimi siwezi katalia wewe kwenda kumwona mama. Muhimu ni kwamba ujue mipaka yako, ujue nini napenda na nini sipendi. Na pia nilitaka niseme jambo moja. Kama ikiwezekana, na tufanye upesi sana ili swala la kukuoa, tufunge ndoa upesi sana, hata kama itakuwa ni ya mkeka, kama hutojali. Lakini pia nilikuwa na wazo kwamba nimtafutie mama dada wa kazi, mama yako nimtafutie dada wa kazi, ili asipate hizo tabu na mimi nipate muda mwingi wa kuvinjari na wewe. Si unajua mapenzi bado moto moto, hivyo nakuhitaji kila wakati. Sipendi kukuona uko out, nataka kukuona uko ndani au uko na mimi. Mimi sina neno, wewe nenda ukamwone mama, lakini pia zingatia haya nilokuambia.
Asante kipenzi, nitawahi kurudi. Sasa uchaumbea naye hadi mida hii hajafika kazini kweli? Watu wengine wanapenda kuchezea kazi. Ona sasa, mimi nimeacha mambo yangu, nimemfuata yeye, hata hayupo. Sasa mimi nitajuaje wanapokuwa wanakutania? Nitajuaje? Nitamjuaje huyo msichana bila yeye sasa? Au ningejua nikasubiri kidogo, na huyu mwanaume atanikuta tu leo nyumbani. Yaani hajalala nyumbani. Halafu nafike tena niuliza, umeanza kunifuatilia, umeanza tena kunifuatilia. Anajibalaguza eti, anajibalaguza, atanikuta. Naona ile siku haikumtosha, kile kipigo hakikumtosha. Sasa atanitambua. Haswa haswa na hamna huyo mwanamke, nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Ana mimi jamani, hata sijui nifanye nini jamani. Aise, yani huyu jamaa anaonekana na akili sana, sio kama wanaume niliowazoea jamani. Huyu ni mwingine jamani, huwezi kumfananisha. Hapa ilikuwa inatakiwa niende kwa askari wangu, lakini sasa haitawezekana, inabidi niende kwa shangazi yangu ili nikampange. Na kinachonichanganya zaidi, anataka muda wote tuwe wote masaa 24. Utafikiri pete na kidole. Nitaweza kweli mimi ana? Na shangazi yangu nataka nikampange ajifanye yeye kama mamangu mzazi, na alivyo mtata na nilivyomkimbia kule. Sidhani kama atakubali jamani. Mungu naomba unisaidie. Shangazi yangu akubali, anisamehe tu. Najua nilimkimbia ile siku akataka kupigwa marungu, hata sijui nini kiliendelea kule. Lakini naomba tu anisamehe, akubali shangazi yangu ili anirahisishie mimi maisha.
Nishaongea uongo kwamba wazazi wangu, wazazi wenyewe sina. Shangazi, nakutegemea wewe. Sasa ulikuwa unasemaje?
Kiukweli tangu ulivyoniacha maisha yangu yamekuwa magumu sana. Natamani nikuelezee mwanzo mwisho ilivyokuwa, lakini baadhi ya vitu navifahamu. Najuta kwa nini yule dada wa kazi ulimkaribisha katika nyumba yetu. Akaja na uchawi, akaniroga nikawa sijiwezi, nikanamwaza yeye tu. Tangu nimekuwa naye na wewe ulivyoondoka, ukawa kama umeondoka na mali zangu. Kwa sasa sina mbele wala nyuma, sina kampuni wala kazi. Nipo tu, pesa ndio kwa nimebakia, pesa nazo zimeisha kwa ajili ya chakula na mambo mengine madogo madogo. Kila mtu amenikimbia. Angalia sasa nashindia mlo mmoja, navaa nguo zile zile, hata kubadilisha kwangu ni taabu. Tazama sasa, nimekuwa mtu wa kuzongwazongwa na walinzi wa mlangoni. Kuingia tu nimeona niingie kwa nguvu, maana nilikuwa siruhusiwi hata kukuona. Kiukweli, kwanza nilikuwa nimemisi hata kusikia sauti yako na kuiona sura yako. Najua kwa sasa hakuna nachoweza kubadilisha kwako, siwezi tena kukurudisha katika mikono yangu, lakini naomba walau basi unionee huruma. Nateseka sana, maisha yangu ni magumu, kula yangu ni ya shida, kuishi kwangu kwa tabu, sina kazi, sina mradi, kila kitu kwangu kimepotea. Nimebakiwa na nyumba tu na gari yangu mbovu ambayo hata service nimeshindwa kuirekebisha. Na kuomba, kila mtu kakimbia, sio wewe, sio mama, sio Nshomile, kila kitu kwangu hakipo. Sofia, Sofia, nakuomba unisaidie, nisaidie sana Sofia, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nateseka sana, nateseka Sofia, nisaidie walau kiasi kidogo cha fedha, walau nitafutie hata kazi, naomba sana unisaidie.
Pole sana kwa unayoyapitia, hata mimi pia nakuonea huruma, lakini mimi sina cha kukusaidia. Wa kukusaidia labda ni mme wangu. Mme wangu ni mtu mwenye huruma sana, hana kinyongo kama unavyofikiria wewe. Unavyoziona hizi mali zote ni za mme wangu. Mimi sina amri yoyote ya kuweza kutoa mali pasina kumuuliza. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi ungeenda kuongea naye, najua atakupatia tu kazi. Ana miradi mingi, ana pesa. Nenda ukaongee naye, huenda akakupatia kazi. Lakini mimi hata nikikwambia na kuonea huruma haitakusaidia. Kiukweli nakuonea huruma sana Juma. Fanya hivyo, mi sina kingine cha kukuambia zaidi ya hicho.
Sasa hii katunzi inataka nikaione, wamenipigia phone. So atakuwa na shida gani? Acha niende nikasikie wanasema nini.
Haya, twende ukaongea na bosi wako, amekuja. Chap chap, kuna dakika 10 tu.
Ha, rafiki yangu ndo ushakuwa hivi? Da, pole sana, pole sana. Kumbe jela kubaya sana. Pole sana rafiki yangu. Kaka, maisha ndo yako hivi saizi, ndo nishakuwa hivi unavyoniona. Sina tena uwezo wa kuweza kunyoa mitindo, kutinda ndevu, kuoga kwa wakati na kuvaa mavazi mazuri. Nimezika mnyama akilibadilisha, labda hiyo siku amekufa, wanahitaji wachukue ngozi yake. Kiukweli unavyoona mtindo wangu mzuri kwa sasa na rahisi ni huu pa ndo unaonifaa, na kuomba sana nisaidie, nisaidie bosi wangu, nisaidie kaka. Lakini bro, nataka nikukumbushe, ulisema ati uko na watu au watu wako wapi? Hapana kaka, kaka hapana, hapana. Mimi sina watu, sina watu, mtu ni wewe tu. Zile zilikuwa ni hasira tu, zilikuwa ni hasira tu kaka. Sasa mimi hao watu nawatoa wapi kama nyie msiponisaidia? Hasira tu. Jamani, nisaidieni, nisaidie. Nimechoka kuwa hapa. Mimi niko tayari nikawe huru tuko mtaani. Sina mpango tena hata na Ana. Sina mpango kabisa na bibi yangu. Bibi yangu chukua, chukua tu bibi yangu. Chukua na kuachia tena bure kabisa bila masharti. Ili mradi unitoe tu, nitoe tu niwe huru angalau. Sasa wewe ati unasema kwamba uko tayari kuniachia bibi yako Ana? Uko tayari kuniachia bibi yako Ana? Mbona Ana niko naye tayari na tunapanga mipango ya kufunga ndoa, ya kuishi pamoja, tena nampeleka Nairobi. Sitaki wanga, sitaki wachawi hapa Bongo. Ushachelewa rafiki yangu, ushachelewa, ushachelewa.
It's too late, it's too late, Katunzi. I'm so sorry.